Sasa nimepatana na Samia. Nimepatana na Samia huyu wa Tanzania huyu. Wewe mama, nimekuona siku mingi sana. Unajua story yako niliachana nayo. Lakini sasa nimerudi kwako. Yaani unataka kuua Billy Miya wa Radio 47. Ati ametangaza anasema venye wewe tabia zako ni mbaya, wa Tanzania unaua. Kura uliiba 98 99%, sijui 99. Nchi gani ushawahi sikia president akishinda na 98%? Nchi gani? Ni nchi gani? Labda ni Tanzania. Ni Tanzania hapo tu ndio mtu anaweza shinda na 98% na Uganda. Uganda sasa hii hata mtu anaweza shinda na 105%. Hizo nchi mbili ndio watu wanashinda hivyo. Wewe Samia, mimi na kudismantle nikiwa huku Kiambu County. Wachana na Billy Miya. Nilikwambia last year wewe mama tutakupea mimba. Na mali unaelekea utashika mimba wewe sasa. Utemeteme mate, uzae watoto ine, tuende tukutoe hospitali na SHA ya Kenya. Kwani tutakupeleka unazaa Kenyatta. Unazaa Kenyatta, tunakutoa na SHA unarudi Dar es Salaam. Wewe mama, wewe wacha kusumbua watu. Umenona kama nini, kama nguruwe hapa. Unasumbua sumbua watu hapa, unasumbua sumbua watu. Sasa mtu wa radio unataka kuwa aje? Billy Miya analia hapa kwa TikTok, analia kwa Facebook, analia kwa YouTube, anataka saidiwe. Huyu mama amepeana 15 million shilling fake money ya Tanzania, anataka kuua Billy Miya, anataka kuchukua hiyo moyo yake. Si wanataka kuchukua hiyo moyo, si hiyo moyo anataka kuchukua. Wewe mama, unajua siwezi kuambia Kizungu juu uelewi Kizungu. Uelewi Kizungu. Wewe kuja Kenya na ajenda ngapi? Na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza, ukuje utafute venye tutakupea mimba. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, na uenda utemeteme mate. Ajenda ya pili, kuja uingie darasa hapa Kenya, usome, umalize form 4, ujue Kizungu. Wacha kusema Kiswahili sanifu, ndio kwa maana hiyo Tanzania inaenda ina wrong direction. Hiyo Tanzania development yake iko chini zaidi. Sasa wewe ni president mzima unapeana 15 million. Sidhani kama Ruto anafanya vitu kama hizo. Unapeana 15 million fake money ya Tanzania, fake money ya Tanzania, unataka kuua Billy Miya. Mtu wa radio, mtu wa radio 47, mtu wa radio. Do you know the type of job that guy is doing? Wewe mtu ni mtu wa radio unataka kuua. Wewe si unataka kuwa mtu wa radio? Mtu anapiga content kwa radio, mtu anapiga content unataka kuua mtu wa radio. Wewe Samia mkiwa na Museveni, wacha Museveni akule mchele na ndizi Uganda, na wewe endelea kufanya vituko zako Tanzania. Wacha kusumbua Wakenya. Ulifukuza Wakenya kwako tukakuacha. Saa hii unataka kuja hapa Kenya, unataka kuchukua Billy Miya uende uue. Hatutakubali uende uue Billy Miya. Chenye tutafanya, the best thing yenye tutakufanyia wewe Samia, wewe Samia, Samia wa Tanzania, Samia, tutakupea mimba. Si utazaa. Kwani nafikiria kupea wanaume wako mimba utapata. Muluya akisikia ati unapewa mimba, si Muluya atakupea mimba? Ama unafikiria Muluya atakuacha? Mjaluo akisikia unataka mimba, si atakupea mimba? Tutakupea mimba. Kabila ziko mingi hapa Kenya wanaweza kupea mimba, uende utemeteme mate na uzae. Uzae watoto tu hapa Kenyatta Hospital. Uzae watoto kama 4 5 hapo, utulie, wachana wa Kenya. Wachana kusumbua wa Kenya na ukuje hapa Kenya tukupeleke usome, ujue Kizungu. Usiwahi dhubutu. Kiswahili yako kwanza ni ngumu, umeniweka nasema Kiswahili sanifu. Hizi ni vitu zilipita na wakati. Sisi siku hizi hatusemi Kiswahili. Tunasema English. English ndio tunasema. Usiwahi dhubutu. Samia, Samia wa Tanzania. Wewe Chiwawa, Chiwawa wa Tanzania. Usiwahi dhubutu kusumbua Billy Miya au unataka kumuua ati ametangaza venye uliiba kura, venye uliua wa Tanzania, venye ulifanya nini. Sasa anakuexpose, sasa unamtafuta. Sasa hao watu umepea 15 million. Hawa watu wa Kenya wengine sijui wanakosa akili aje. Wewe wa Kenya wale wanapewa 15 million ya Tanzania. Si hata nyinyi mnajua currency ya Tanzania is very poor. Hiyo pesa ni hovyo na mnapewa 15 million ya Tanzania itakusaidia nini? Unaenda kununua naye, unaenda kuanza naye biashara ya miraa ama unaenda kufanya naye nini? Juu pesa ya Kenya juzi juzi nikiwa hapo Tanzania nilikuwa na 50 bob. Nililipa naye rent Tanzania miezi 3, nikapata naye wanawake kama 5 Tanzania, nikapiga naye sherehe na bado nikarudi na balance ya 10 bob Kenya. Kumaanisha nilitumia 40 bob Tanzania, nikakaa huko miezi kama 5 na nikafanya sherehe zangu nikarudi baki na balance. Sasa hiyo 15 million ya Tanzania, hiyo ni 150 shilling ya Kenya. Wacha kuchukua pesa fake unapea watu ukitafuta naye Billy Miya. Samia, Samia wa Tanzania, Samia, Samia, mpaka hapo tuko sawa. Wewe Samia, mpaka hapo tuko sawa. Wacha kutafuta Billy Miya kwa vitu zenye vitu za ujinga. Billy Miya ni mtu wa habari, wacha nilee na kiki zake, apige kiki. Wewe kaa kwako, wewe vaa buibui. Hakuna Mkenya utaona huko akikwambia usivae buibui. Vaa buibui, enda mosque, ua wa Tanzania venye unataka kuua.
Kaa kwa hiyo kiti ya president mpaka miaka 200 ishe. Ukipenda utoke, kama utaki ukae, it's none of our business. Hata none of our business uelewi. Na wewe usijaribu kukuja hapa Kenya kusumbua Billy Miya. Wachana na Billy Miya afanye vitu zake. Na Billy Miya akipotea ni wewe. Samia amezama kwa State House. Na amepotea kwa State House. Samia amezama huko kwa State House. Samia Suluhu Hassan amezama kwa State House. Akazima kabisa. Wewe potea kwa hiyo State House yako na usiwahi jaribu kuongelea stori za Kenya. Wacha bila si habari siasa ikikuja utakosa kusema habari aje. How? How will you fail? Announcing habari ya Tanzania ikikuja si una announce tu. Billy Miya ako sawa, ana announce habari yake, yeye ako kwa mshahara yake. Si ana announce habari alipe mshahara. Wewe unataka kuua hadi watu wa radio. Watu wa radio wanapiga kelele kwa radio, unataka kuua. Wanakuwa live kwa TikTok. Wanaenda wanakuwa live waonekane wakiwa live. Watu kama hao ndio wanataka kuua. Unataka kuwa mtu wa radio. Mtu wa radio.